Wa mamaye. Simama juu tuweze kumshukuru Mungu. Natamani muwe wenye hekima. Natamani siku moja nije nikutane na nyie hapa, mko mawizarani huko, wakati huo nimezeeka, hata mimi useme huyu mchungaji aliwahi kuja siku moja kule ni inaitwa ni Isenye, aliwahi kuja. Mkutane na kina Winifrida, mkutane na kina Elizabeth, wako mahali fulani, muwasemeshe, sema wewe na kufananisha. Mimi sasa hapa ni mkuu wa wilaya ya Isenye, mimi ni mkuu wa wilaya ya Bunda, mimi ni mkuu wa wilaya ya Makambako, si ndio? Washangae siku moja wamekutana pale Bugando na madaktari waliowafundisha huku, si ndio? Si inawezekana? Hebu sema inawezekana. Sema inawezekana kwa kila aaminiye. Alafu sema mimi ni mwanaume na nyumba yangu nitaitunza, nitaitunza, na watoto wangu nitawawezesha, na wazazi wangu nitawawezesha, maana nitakuwa na maokoto. Hapo sema amen. Makofi mengi mengi. Sasa Mheshimiwa Winifrida pamoja na jopo, niulize kama naruhusiwa kufanya maombi kwa ajili ya vijana hawa. Sasa nitafutie wimbo mmoja wa Kikristo ambao unaimbika na watu wote na kucheza. Wakati huo tucheze mkiwa mnakuja hapa niweze kumshukuru Mungu kwa ajili yenu. Wangapi wanasema inawezekana? Tucheze alafu nimshukuru Mungu, niwaombee. Maombi yangu kwa Mungu ni nyie mfanikiwe katika roho, katika mwili, katika usafi, katika usemi, katika tabia, katika maadili, si ndio? Na katika kazi za mikono. Jifunze kufanya kazi za mikono nyumbani kwako, nyumbani kwenu. Fuga kuku, jifunze kufuga nguruwe, jifunze kutafuta maarifa ukiwa bado kijana, yatakusaidia hapo uzeeni, yatakusaidia hata pale unapomaliza chuo kikuu, unarudi mtaani, pengine hakuna cha kufanya, itakusaidia tu. Ninawaombea sana. Hiyo hiyo kishindo cha wakoma hiyo, piga hiyo. Sisi wa Sabato hapa tuna wale ambao wanatamani waje mbele, njoo nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Karibu. Asante mwanangu, asante rafiki yangu. Njoo, njoo, usiogope, wewe njoo. Tunacheza wote hapo, mshukuru Mungu. Kuna wengine wanaogopa, sijui wananiogopa mimi. Unaogopa nini mdogo wangu? Njoo, njoo, njoo rafiki yangu, njoo tu. Njoo. Wewe, weka makofi na wewe.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Kishindo cha wakoma.
Asante sana. Waweza kusogea tukacheza kidogo na rafiki zetu hao hapo kwa kumshukuru Mungu.
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani
Karibuni wana wa Mungu, sogeni tumshukuru Mungu pamoja. Alafu nimeambiwa leo ni siku ya mwisho mnafunga, si ndio?
Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa Bwana, ni bora twende Kambi la Washami, njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasema kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu. Washami wakasema kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu.
Twende
Cha wakoma,
weka mikono juu na mimi.
kimbiza Washami, kishindo cha wakoma, kimbiza Washami. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa
Hata Tanzania Mungu yuko pamoja na sisi, hakuna mabaya yatakayotupata. Asante sana DJ, asante. Wape mziki wa kurudi sasa. Naomba usimame hapa hapa nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Simama hapa hapa. Ukiweza kufunika macho kama ni utamaduni wako, ukiweza kuangalia, nataka niombe tu kwa ajili yenu wapendwa wangu. Tumshukuru Mungu. Tuombe. Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba uliye mkuu, uliyeumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Asante kwa ajili ya familia hii ya Grumeti Funds ambayo umewapa mamlaka, umewapa maarifa ya kuweza kuwafikia vijana wa rika zote na wa makundi yote, wa kiume pamoja na wa kike. Na tazama leo wako mahali hapa Isenyi. Baba Mtakatifu, ninawaombea uwabariki kila waliogusa na kila waliofanya na kila walichoweza kukifanya kwa maana ya kifedha na kazi zao wanazozifanya. Mungu uwabariki. Asante kwa ajili ya vijana hao wote kwa majina yao na nafasi zao na kule walikotoka mashuleni, kila mahali mahali, uso wako Mungu uende pamoja nao. Ninawaombea wanaposoma, wanapojifunza, uwape akili, uwape maarifa. Zaidi sana naomba juu ya maadili yao, uwakuze, uwanemeshe, uwabariki wanaposoma waelewe, na kisha siku moja tukaweza kupata wakubwa kutokea katika shule zao. Sante kwa ajili ya wazazi wao, sante kwa ajili ya walezi wao. Mungu, wanapopitia changamoto nyingi, Mungu uweze kuwa mtatuzi kwa hizo changamoto. Sante kwa ajili ya wafanyakazi wote wa shule hii, Mungu endelea kuwabariki, na waliotoa ukumbi huu na waliofanya kila kitu, walimu wote pamoja na wafanyakazi walioko mahali hapa. Baba, nami ninapoondoka mahali hapa, uso wako uende pamoja nami, neema yako iende pamoja nami. Mimi nimesema, sauti yangu imekoma hapa kwa kuwaelekeza na kuwafundisha. Kisha sasa wabariki kwa jina la Mungu Baba na Mwana Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki. Asante sana kwa elimu. Asante sana, asante sana.